Biden: hatutaivamia Urusi. Rais wa Marekani Joe Biden amesema nchi yake haitapeleka vikosi nchini Ukraine kupambana dhidi ya Urusi kwa sababu kufanya hivyo ni kuhalalisha vita ya tatu ya dunia. Biden amesema vikosi vya Marekani na NATO kuingia moja kwa moja katika ardhi ya Ukraine kutaashiria kuanza kwa vita vya tatu vya dunia, jambo ambalo Marekani na washirika wake hawapo tayari kuona linatokea. Na nukuu, "Hatutapigana vita ndani ya ardhi ya Ukraine, mapigano ya moja kwa moja kati ya NATO na Urusi ni vita ya tatu ya dunia, jambo ambalo lazima tupambane vilivyo kuzuia lisitokee, alisema Biden. Biden amesema utawala wa Putin utawajibishwa hasa kama itathibitika walitumia mbinu na zana za kemikali dhidi ya Ukraine, na ameendelea kueleza kuwa Marekani itaongeza vikwazo vingine ikiwa ni nyongeza ya vikwazo ambavyo tayari Urusi imeweka. Vikwazo hivyo ni pamoja na kuzuia uingizwaji na uuzwaji wa pombe aina ya vodka, kuzuia uuzwaji wa vyakula na bidhaa za baharini, lakini pia kupiga marufuku biashara ya almasi. Na nukuu, "Vikwazo hivi vinalenga sekta mbalimbali za uchumi wa Urusi," alisema. Rais Biden amesema Marekani pamoja na washirika wake wataendelea kupambana na Rais Vladimir Putin wa Urusi na kumtenga zaidi na uchumi wa dunia, lengo likiwa ni kuhakikisha Urusi inayumba kiuchumi kupitia vikwazo hivyo ili ikose nguvu ya kuendelea kupambana na vita dhidi ya Ukraine. Kwa upande mwingine, serikali ya Uingereza yenyewe jana imefikia uamuzi wa kuwazuia na kuitaifisha mali za jumla ya wanasiasa 386 wa Duma ambao wanaunda bunge dogo la nchini Urusi, ambao ndiyo wanasadikika kuwa wafuasi wakuu wa kumuunga mkono Rais Putin. Na nukuu, "Hatutaacha apumue, tutaendelea kukaza nati juu ya uchumi wa Urusi kupitia vikwazo mbalimbali," alisema katibu wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Uingereza Liz Truss. Uingereza mapema wiki hii ilitaifisha mali za tajiri wa Urusi Roman Abramovich kutokana na tuhuma kuwa na ukaribu na Rais Putin. Abramovich ametaifishwa mali zake yeye pamoja na mabilionea wengine 6 ambao wana mali ndani ya nchi ya Uingereza. Jina langu ni Sanifa Khalifa. Endelea kutufuatilia katika mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook. Tunapatikana kwa jina la Global Publishers na Twitter ni Global Habari.
Hautakiwi kusaini mpaka umalize kupata huduma zote, ndipo utasaini hapa kuthibitisha kuwa huduma zilizojazwa ndizo ulizozipata.
Utanishtukia bure. Na heri ya nusu shari kuliko shari kamili.
Mwanachama, usisaini fomu za matibabu kabla ya kupata huduma. Usiazime au kutumia kadi ya mtu mwingine, ni kosa kisheria.